Hii bajeti ndugu zangu ni ndogo sana, na hapa mnaona imeongezeka. Na mimi nilikuwa namtania kidogo, nikamwambia hivi, kwa nini inakuwaje kuna wilaya zingine mtandao wa barabara ni kilomita 650, bajeti yao milioni 700 na inakuwaje sisi wenye 1400 ukomo wetu wa bajeti ni mdogo kiasi hicho? Kwa hiyo tulishirikiana naye, mimi nilimwomba nipe document ambayo itatufanya malengo yetu yaweze kutimia. Nadhani tulikwenda karibu bilioni 3 mahitaji yetu ya wilaya yetu, kwa maana majimbo yote mawili karibu bilioni 3 ndio tutakuwa sasa tunakaa kwa amani na tunajihakikishia kwamba wananchi wetu wanapita salama salimini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri ni Kaliua. Sasa tulipoenda kwenye bunge, jamani, kilio namba 1 ni barabara za TARURA. Wapo watu wametoa michango, nimwombea hata yule mbunge aliyefariki Mheshimiwa Nditiye. Alisikia akasema, jamani, kwenye hizi GB za simu tukubali tuongeze senti 25 zikatwe ili tuweze kupata barabara. Kwa hiyo najua jamani, serikali inakwenda kuja na ajenda kwenye bajeti hii, bunge la mwezi wa 3, ni lazima TARURA ibadilishwe bajeti yake. Kwa hiyo msitafasiri kwamba hiki ni kilio cha kwetu peke yetu, hiki kilio ni kikubwa sana. Sasa kwa sababu mimi ni wa Kaliua, maumivu ya Kaliua nayasikia, maswali ya Kaliua naulizwa, ni lazima ni concentrate Kaliua kuliko maeneo mengine yote. Ana wiki mbili kanipa document nyingine ya kuomba mapendekezo. Nikamwambia nipe tena mapendekezo, labda hajasikia. Yaani ameniunganisha na watu mpaka nikafikia sasa inakuwa kichekesho. Na leo asubuhi nimepigiwa na Buneo wa TARURA pale. Namwambia ile document yangu inawezekana haijafika vizuri. Unatuma kuanzia kwa waziri, unatuma sijui kwa huyo Sefu, unatuma sijui kwa yule msimamizi wa bajeti wa TARURA, unatuma, yaani jamani, hizi barabara zinatuangusha. Kwa hiyo mimi naomba wazo mlilolitoa ni jema tu, na pengine kwa sababu sisi kwenye kamati zetu kuanzia mwezi wa 3 tarehe 6 tutakuwa kule. Nyie utaratibu ni kujipanga, nyie hapo watatu, wewe mkurugenzi pamoja labda na DC. Mkija kule tutaunda, tutakwenda pale. Na mimi nilikuwa na mshauri mjumbe wa kamati ya serikali za mitaa TAMISEMI, huyu mheshimiwa wetu huyu, kwa bahati nzuri, na mama Sita pale tumeshauriana juzi kule kwenye kikao, nikawaambia tutakapofika kule, jamani, mimi pana mnialike nichangie kwa maana ya kuwashauri, lakini najua kabisa pambaneni kuhakikisha siri ya kwetu kwa Tabora imebadilika, lakini siri ya Kaliua angalau twende kwenye bilioni 1.5. Hizi barabara tunalalamika, hatutakuwa na shida. Kwa hiyo ushauri huo ni mzuri, lakini nawaambia yaani katika hoja namba 1 ya bunge ya juzi ni barabara tena za mitaani. Kwa hiyo tukimaliza hapo hizo za vijijini, tunaona hii kero itaisha. Ingekuwa kwanza, naomba Mungu basi, ingekuwa iko kwangu huku kwenye maliasili na ardhi huku, nadhani tungekuwa na siri ya hatari, kwa sababu shida kubwa ni hii. Nikawaambia tumefungua mishipa mikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zinatengenezwa kazi lamu ile lami hizo zinatengenezwa, sijui hizi hapo anamaliza usanifu hii ya kwenda huko anamalizia ya kwenda mpaka Mpanda, lakini ile mishipa midogo midogo ya feeder road hizo za kuleta mazao yetu kutoka interior kuleta kwenye barabara kubwa ili yasafirishwe vizuri, bado ndio changamoto. Kwa mimi naunga mkono hoja mlioitoa, nafahamu changamoto hiyo, na nimuombe mkurugenzi wala usisite ndugu yangu, na ulikuwa umeshatoa na lile wazo lingine, tutaunganisha wote wawili kwa manufaa ya wilaya yetu. Nashukuru sana.
Bajeti ya mwaka wa fedha 2020/2021 ya matengenezo na maendeleo. TARURA inasimamia bajeti za aina mbili: matengenezo ya kawaida na bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020/2021 wilaya ya Kaliua ilitengewa fedha jumla ya Tanzania shilingi milioni 795,175 kutoka mfuko wa barabara kwa ajili ya matengenezo ya kawaida, na kiasi cha shilingi milioni 500 kilitolewa kwa wilaya ya Kaliua kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maendeleo. Hivyo jumla ya bajeti kwa halmashauri ya wilaya ya Kaliua kwa mwaka wa fedha 2020/2021 ni bilioni 1.29.
Na wananchi wote kwa ujumla tunaitumia barabara ile kwa ajili ya kufuata mafuta na mambo mengine. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya pale wanapopaki wale watu wa magari ya mizigo, barabara inakatika na iko mjini kabisa. Nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti usaidie kwa hilo, asante.
Barabara yangu ya kutoka Ushokora kwenda Limbula Kuna sehemu ambapo inapokea maji, sisi tunapaita Mabata. Pale pameshafanyiwa matengenezo ya kila aina, lakini ni sehemu korofi. Panahitaji daraja kubwa, kwa sababu maji yote yanayotoka hapa yanakwenda kupokelewa kwenye daraja lile. Kwa hiyo meneja, nilikuwa naomba uliangalie kwa jicho la huruma eneo hilo, kwa sababu wakulima wameanza kutoa mazao na sehemu ya kupitisha mazao ni eneo hilo. Lakini pia barabara ya kutoka hapa Ufukutwa kwenda Mkuyuni tumeshindwa hata kupeleka simenti. Tuna kodi sisi pawatila, trekta ndio zinatubebea simenti. Kwa hiyo tusaidie barabara hii iweze kutengenezewa makarabati na iweze kupitika wakati wote. Naomba kuwasilisha.
Diwani wa kata ya Ng'wande ameongelea barabara ya Ichemba Ng'wande Sasu. Barabara hii ni mpya, na kabla hatujaingiza kwenye Dodoma sisi singeweza kuletea fedha. Kitu cha kwanza kabisa tulifanya kuisurvey barabara hii. Nadhani waheshimiwa waliotoka wale ni mashahidi. Siku moja niliondoka nao tukatembea kwa miguu kuanzia sasa. Baadaye tukafika hapo katikati maji, kwa sababu ni wakati wa masika, tukashindwa kupita kulingana na mito ile. Tukaenda Ichemba mpaka Ng'wande. Kwa hiyo ndio maana mwaka huu unaiona leo inasomeka. Kama tusingeingiza ingekuwa ni ndoto kupatiwa fedha. Kwa hiyo serikali yetu tunaishukuru kwa sababu imeipatia fedha pamoja na kwamba imetambulika kwenye mfumo.
Kwa mapendekezo King'wangoko Usonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, King'wangoko Usonga ina maana inaanzia King'wangoko Ibapa inaingia reserve kwenye mto Igombe, sijui mpaka kuelekea wapi. Mimi ningeshauri mwenyekiti, ili kunusuru maisha ya watu wa Ibapa, basi wataalamu waianzie Ibapa, King'wangoko, Busodi, Kashishi, itakuwa tayari imerahisisha watu kwa ajili ya maisha yao. Lakini kuna barabara inayoanzia Kashishi, Iyombo, Bukumbi ambayo sisi ndio inaturahisishia kwa tarafa ya Kashishi kwenda Tabora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale pana shida kutoka Iyombo pale mtoni darajani. Daraja limebomoka, hakuna kabisa mahala watu ambapo wanaweza kutoka Kashishi, tarafa za Kashishi kuelekea Tabora. Ningeomba TARURA waje waangalie na pale ili kuweza kutunusuru. Lakini kwenye kata yangu kuna barabara Kashishi kuelekea kijiji cha Kagera. Kagera sasa ni mji umepanuka. Watu kuna vihaisi vinalala kule. Sasa haviendi kwa sababu barabara imekatika. Niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, basi waweze kuziona na hizo barabara ili waweze kutusaidia wananchi wa kule. Asante sana mwenyekiti.
Yanaenda Ushetu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakumbuka jana DC alituambia baadhi ya kata ambazo baadhi ya mapato yanaenda wilaya jirani. Kwa mfano mimi napakana na wilaya ya Uyui. Hiyo wilaya inategemea sana njia ya kwangu ya kutokea Ng'wande kupita Ntwigu, kijiji cha Imagi mpaka Sasu. Hiyo barabara wanapendaga sana kuitumia wakati wa masika, wakati wa kiangazi. Lakini wakati wa masika hiyo barabara hawaitumii, wanapitiaga njia za chocho. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo barabara ili kunusuru mapato ya wilaya ya Kaliua, naomba angalau kama kuna kanafasi itengenezewe karabati kabla ya
600 mpaka 1000 na kidogo. Ni jitihada ambazo zimeonekana, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna imani kwamba maendeleo yetu ya wilaya ya Kaliua pia ni lazima yategemee miundombinu, kwa sababu miundombinu ndizo zitakazokuza uchumi wetu wa wilaya ya Kaliua. Kama tutakuwa na miundombinu hafifu, hata ukusanyaji wa mapato yetu lazima uwe sio wa kuridhisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi hizi ambazo nazitoa, lakini bado kutokana sijui na ukubwa wa wilaya ya Kaliua, meneja wa TARURA kijiji cha kutoka Usimba kwenda Igombe hakionekani kabisa kwenye mtandao wa barabara. Kutoka Makubi kwenda Luyembe haionekani kabisa kwenye mtandao wa barabara.
Na hayo maeneo sisi kama wananchi tulishachimba barabara kwa mikono, tulishanunua visiki kwa mikono, lakini serikali bado haijatuona. Sasa sijajua meneja wa TARURA, sijui kwa sababu wilaya ya Kaliua ni kubwa, sijui kwa sababu miundombinu za usafiri ni tatizo, na hili jambo nimeshalisemea karibu baraza hili la tatu au la nne, lakini kwenye vijiji humu nimeangalia hakuna kabisa. Na huko serikali imepeleka fedha kujenga zahanati, imepeleka fedha kwa ajili ya mashule, imepeleka fedha mbalimbali kwenye maeneo yale, lakini hayapitiki hayo maeneo. Kwa hiyo kutokana na hoja hii nitaomba nipate ufafanuzi wa kina kwa meneja wa TARURA kwamba hizi barabara zinaingiaje kwenye mfumo, kama wananchi walishafyeka visiki wakachimba kwa mikono, lakini humu haisomeki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu kubwa ilikuwa ni hiyo, naomba kuwasilisha.
Diwani wa kata ya Usinge ameongelea barabara ya Usinge Junction kwenda Maboha, lakini pia alisema barabara ya kwenda Usinge haioni. Barabara hiyo inapotokea junction pale barabara kubwa kwenda Maboha tunaiita barabara ya Kigoma Junction Usinge kwenda Maboha, ndio jina ambalo tunalo kwenye Huduma. Kwa hiyo barabara hii imo, maana hiyo hamishia tukafungua barabara kati ya miji hapa mjini Shokola na Kaliua. Ndio maana diwani wa Kaliua leo anaongelea mitaro, hana shida na barabara kwa sababu tumeshafungua kwenye mitaa, imebaki tu michache. Barabara hii ina mkandarasi tayari na alishafika eneo la site. Nadhani ambao mmeweza kutembelea huko mmeshaona kwamba ameshaanza kufyatua makaravati kwa maana ya kutengeneza maeneo ambayo ni korofi. Mheshimiwa diwani anaitwa Batsheba, diwani wa viti maalum, aliongelea barabara ya Uyole Urambo ambayo inaanzia pale inaenda kuunga Ulyankulu, barabara inayoenda Kahama. Barabara ni kweli maeneo fulani ni korofi, lakini serikali imejitahidi. Ukiangalia kipindi cha nyuma, ukianzia kwenye junction ya pale kwenye shule ile ya kama unaunga barabara ya kuelekea Kahama kabla hujafika Ulyankulu, ilikuwa ni kichaka, lakini kwa bahati nzuri tumeshaboresha eneo hilo, na maeneo ambayo yaliyobaki nadhani kama kilomita kuanzia pale Umiki kwenda Nzungwa kuna mbuga pale ni kama kilomita 3. Kwa hiyo yale tumeshayachukua, nadhani tutaifanyia kazi. Nikianza na Mheshimiwa diwani wa kata ya Kanoge, yeye aliongelea barabara ya Ichemba Kanoge Mwongozo. Unga aliongelea barabara ya Ushokola Ligula. Barabara hii ukiangalia kwenye taarifa hiyo inabaki na mkandarasi na eneo hilo tunalitambua, ameshaanza kutengeneza ringi za karabati ziko hapo mjini. Kwa hiyo sio muda mrefu atapeleka kule kwa ajili ya kurekebisha maeneo haya. Nadhani na sehemu kama mbili korofi tumeshazifanyia survey, nadhani kwa ndani ya mwaka huu atazitengeneza. Barabara ya Mkuto Mkuyuni, barabara hii ukiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu ipo, bajeti ya mwaka ujao ipo, na ilikuwa na changamoto kubwa ya vivuko, na kwa miaka ya nyuma ilikuwa haipitiki kabisa. Ukienda mbele kule kuna ukivuka kijiji cha Masozi pale chini tulishatengeneza tuta ambapo sasa hivi pale hakuna shida, na mwaka jana tulitengeneza pia kama vivuko. Kwa hiyo maeneo machache ambayo yaliyobaki tunaendelea kuyashughulikia.
Mwaka huu wa fedha 2020/21 tuna bajeti ya milioni 795.208 na mtandao wa barabara umeongezeka, umekuwa ni kilomita 1370.41 na barabara na kilomita kiwango cha lami imeongezeka imekuwa ni 1.7 na changarawe imekuwa ni 115.21 na udongo, barabara za udongo zimekuwa ni 1253.47. Kilomita ambazo zinazopitika kwa muda wote
Ni kilomita 116.94, zile ambazo zinaweza kupita kwa kipindi fulani kilomita 298.95, mbaya zaidi 954.82, na tuna karavati 205, lifti mbili na madaraja imeongezeka na kuwa ni
CCM, CCM,